Shemeji, shemeji, shemeji.
Unajua unaanza kuniuzi. Usiku mzima unanipigia kelele, unanisumbua sumbua. Asubuhi nataka nilale, bado tena unazidi kunisumbua. Haya, nini shida?
Shemeji, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Haya, ongea.
Mimi huko kwetu kijijini kuna wanaume walikuja kunitolea posa, nikakataa ndoa za utotoni. Lakini tangia nimekuja huku Dar na kukutana na wewe shemeji, umestua moyo wangu sana. Shemeji, nimetokea kukupenda. Bumbwa, I love you.
तू चली गई पर यादें रह गई, umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki हर सांस में।
Shemeji, nishapika chai, twende tukanywe.
Asante.
Sasa mbona hivyo shemeji? Mi siendi kunywa mpaka twende wote. Nimekwambia chai hautaki. Muda ule umeniacha kitandani peke yangu. Shemeji, ni kwa maana hiyo kumpenda mtu dhambi? Basi kama ndio hivyo, niache nikute. Nakupenda sana.
Moyo wangu umepata utulivu wa muziki tangu nimekutana na wewe, maisha yamepata rangi. Nataka niandike hadithi yangu ndani yako. The promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास।
Ruta, kwanza ile 40,000 nimekusamehe.
Umenisamehe kweli? Sio maana unaniambia umenisamehe afu baadaye unaanza kujihuzunisha kama mimi nakunyanyasa. Kutoka moyoni au mipango tu ya ufisadi una jambo lako mwana. Ha?
Mimi nimekusamehe ila nina jambo langu. Habari ya 40,000 40,000 zangu hizi za ndondo achana nazo. Habari ya kunifuatilia ndondo zangu achana nazo. Kuna mishangazi hawa watatu nataka nikuachie. Hawa mimi nimefanya nao kazi na wajua vizuri, ila cha mtoto yani pale hakuna utakachofeli, wewe utatoboa. Ila sasa nikikupa hao habari za kufuatilia ndondo zangu acha kabisa kabisa, sitaki kunifuatilia. Najua hivi ndio vitu vyako, kwa hiyo wewe kule unaenda kutoboa.
Kwa hiyo umeniona unizuge na kamsamaka 40,000 ili unipige katoo ujifanye una mishangazi, kwa sababu unajua mimi napendaga mizigo maanaye. Sasa kwa umeona ndio swaga ya kuniingiza. Ha? Sasa sikia, kama ni kweli mi napenda mizigo kama unavyojua, kati ya hao watatu nani amejaza nyashi man, alafu tumbo kawele man. Mimi si unajua sipendi vitambi man. Hai.
Kuna huyo mmoja huyo, oe tumbo flat, Shepu imejazia. Alafu pesa kwake kitu cha mtoto. Yule uzingue wewe. Alafu sasa hapendi drama drama. Tuliza kichwa, yani hataki mtu mwenye mawenge.
Oya, mimi naoma kwenye ndondo man. Sikopeshagi kabisa man. Ungekuwa mnasimulianaga ningekupa namba muulize mtu man. Mimi siulizi kiki man.
Sasa sikia, mimi nitakupa namba. Maliza kila kitu. Ndio swala na kuachia.
Yaani kumbe wewe fala mwanae. Yaani umezunguka kote afu mwisho wa siku show nimalize mwenyewe. Mimi nikajua una uhakika na hiyo mishangazi man. Oya, namba tena unipe mimi nianze kujielezea. Si ni sawa na bure man. Kama vile mimi nimetoka zangu hapa nimekutana nalo afu nimeomba namba afu naanza kujielezea. Hapo maliza mwenyewe man. Show show man. Yaani deal to deal man. Sio tena mimi nianze eti ku approach, yani kutongoza. Oya, hii haiwezekani man. Kama umetaka mchongo uende mchongoma, lazima uteleze mwenyewe. Mimi niletee nitafune tu, yani nimeze man. Nitafuna mimi nimeze man. Haya. Si nilete hiyo michezo man. Ndondo zangu mimi natakiwa hii. Ah.
Basi sawa.
Na umwambie kabisa ajipange. Sio anazimia alafu ananishtaki. Moto wangu mi wa moto man. Unaulizaga mizigo mizigoni. Leta mshangazi man. Ah. Mwaka wa luta man. Oya, ndondo za mwaka huu mbona zenyewe man. Haya.
Emi, nakuomba leo usiondoke kabisa hapa nyumbani. Kuna wageni watakuja kubadilisha hiki kitanda. Kwa hiyo naomba uwasubirie mpaka watapofika. Uhakikishe kabisa umekifunga hiki kitanda. Ndio utawapa pesa hii hapa. Utawapa shilingi 5,000. Hii 5,000 utanunua mboga mboga mambo mengine hapa nyumbani. Na sasa tuko umenielewa. Usiondoke.
Sawa. Baba mtoto kaniachia hela ya matumizi, kamwacha mke wake, sina mbaya.
Huyo hapo. Mwambie. Shoga yangu. Blafu alikuja nyumbani. Mimi nilimwambia kwamba humtaki, mpendi, ufanye chochote naye, yani humtaki kabisa. Ila alinikatalia katakata. Ila akataka eti mpaka aje ahakikishe kama kweli ulinikimbiza huyu. Ongea naye, nilimkataza. Au nimedanganya?
Epi, anayosema rafiki yako ni kweli. Nilimwagiza aje kwako akwambie kwamba nahitaji hata nafasi tu ya urafiki niliyoipoteza kwako. Najua kuwa nafasi ya upenzi imeshindikana, lakini tunaweza tukawa marafiki kama zamani. Kumbuka basi tulipotoka. Ninachokiomba kwako unisamehe tu, naomba unisamehe. Nimefanya yote, sio kwamba nadharau ulichoniambia, ila nachoomba unisamehe. Nisamehe Epi. Najua nimekukwaza na nimekukosea na nimekosea sana kumtuma rafiki yako, na amekuja umemfukuza, yote ameniambia, ila ndio maana nimekuja naye tena ili mradi kusawazisha upande wake Na upande wangu pia.
We, nani alikwambia mimi nimekosana na shoga yangu wepi? Toka lini? Wewe omba msamaha kivyako, mimi sijakosana naye, tuko vizuri. Sawazisha upande wako. Si ndio hivyo udugu wangu?
Lawama zote mimi nazipokea na nakubaliana na kila kitu, ila naomba unisamehe kwa nilipokukosea. Naomba niwe tu rafiki yako.
Unataka rafiki?
Mm-mm.
Chungu.
तेरी आंखों में है चांदनी सा नूर मेरे।
Za saizi shemeji.
Salama shemeji, karibu.
Asante. Mkeo tumemkuta?
Mmemkuta yupo.
Jamani, mimi
Hadija, ndio michezo yenu?
Asa hii ndo michezo yetu kivipi na wewe? Yaani wewe mwenyewe unaona kabisa tumeingia hapa wote, mtu kadondoka mbele yetu afu unasema ndo michezo. Hebu shemeji nisaidie, mimi hiyo michezo tunaanza saa ngapi?
Hebu tuacheni hayo basi. Nisaidieni tumnyenyue hapa walau tumpeleke ndani au tumpeleke hospitali. Eh? Si mnaona mtu kaanguka hapa shemeji.
Shemeji, na wewe umeingia kwenye michezo? Hadija, mnanifanya mimi mweu. Mimi sina akili vizuri, si ndo manake? Mnaniletea mimi michezo ya mjini, mwenyewe mtoto wa mjini. Yaani waogaogai mnaofanya mwenyewe na uweza vizuri tu. Sasa tutaona mimi na nyie. Hiyo michezo nitawaonesha na mimi michezo yangu. Tutaonana.
Sasa shemeji, ona kama hivi sasa mimi ili ni kosa langu kweli shemeji, hata unavyoona. Haya yote analeteleza Jessica, yote analeteleza. Kwa nini asilipe hela za watu kwa wakati?
Mke wangu. Sasa ndo nani ananizalilisha hivi jamani?
Nani anakudhalilisha jamani? Mimi nimekaa hapa najinyosha nyosha mwili wangu, yani haupo sawa, yani kama nimeminywa minywa na wachawi. Marafiki zangu wako wapi? Wewe mbona una tabia mbaya wewe mwanaume? Kwa hiyo umewafukuza mashoga zangu. Jamani. Sio vizuri bwana. Mimi nilikuwa najinyosha nyosha hapa ndio tuongee, afu wewe umewafukuza. Mungu hapendi hivyo.
तेरी आंखों में है चांदनी सा नूर, मेरे दिल को मिला है सुकून का सुर। जब से तू मिली जिंदगी है रंगी, मैं लिख दूं तुझ में अपनी कहानी।
Hapo hapo. Wewe mbona kwa msumbufu hivyo? Au una kwenu wewe? Au mpaka uitwe mwizi?
Kuitiwa mwizi tu. Nipo tayari kuitiwa mwizi au kufanyiwa chochote kile kwa sababu yako. Nimevumilia mambo mengi vya kutosha. Kwa level ambayo nimefikia kwa sasa hivi, ni heri kufa kuliko kuendelea kuishi. Hakuna mwanamke ambaye nilimpenda kwa thamani kubwa kama wewe. Nilikuthamini na kukujali kwamba mwanamke wa thamani sana, lakini siamini ya kitu ambacho kimeenda kutokea. Sikutamani kuwa rafiki tu. Mwizi. Kwa level niliyofikia sasa hivi ni bora tu niitie mwizi, lakini sio kuendelea kuishi na mateso ambayo nayapitia kwa sasa hivi. Umenipa mateso sana, umenionea sana, nimeumia sana kwa sababu yako.
Hakuna mwanamke niliyempa thamani kama wewe. Niliamini wewe ndio utakuwa wife material. Sijui nifanye nini ili uelewe kwamba nilikuwa nakupenda kiasi gani, lakini moyoni mwangu naishi sana. Happy, wewe ni mwanamke ambaye umeteka sana hisia zangu. Kwenye moyo wangu naishi, kwenye moyo wangu naishi. Sijawahi kumthamini mwanamke yoyote kama nilivyokuthamini. Nilitamani tufike mbali sana sana, na bado natamani tufike mbali, lakini kwa level niliyofikia, acha iwe. Naondoka Happy, sio kwamba napenda, moyo wangu ufurahii hichi ambacho kinakwenda kutokea, ila sina budi, kwa sababu naamini kweli haunipendi. Nakupenda Happy. Tena kuanzia sasa hivi sitokusumbua tena, na leo huu ndo mguu wangu wa mwisho kufika kwako. Sitakusumbua tena. Samahani sana kwa kupotezea muda wako na kuwa msumbufu na kukugombanisha na shemeji yako.
Kuna mwanga wa Machoni pako moyo wangu umepata utulivu wa muziki.
Naomba unisamehe sana.
Tangu nimekutana na wewe, maisha yamepata rangi. Nataka niandike hadithi yangu ndani yako. The promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास। The promise.
Shem, umtanda kama vile mgorofa. Au hii ni zawadi kwa ajili yangu? Alafu Shem, hivi kikitanda ungekiacha huko huko. Jamani shemeji, hiki kitanda ni kizuri sana, nimekipenda. Leo siku nzima nilikuwa nakiangalia tu, kipo kama gorofa. Nikawa nakusubiri uje nikumwagie sifa zako, kwa maana umejua kukichagua. Kitanda ni kizuri. Asa wewe shemeji, unasemaga una hela. Huu mtanda umenunua kwa hela gani? Alafu sasa shem, hiki kitanda tungekipeleka kwenye hiyo nyumba alosemaga dada. Kwa sababu hiki kitanda kwa ninavyokiona na hiyo nyumba ndio vinafanania kweli kuliko hata kuwepo hapo. Alafu mimi na wewe ndio tukakae huko.
Nyumba yangu kubwa? Wewe kila siku unashikilia hilo jambo. Mimi nishakwambia sina nyumba yoyote kubwa. Hiki kitanda unachokiona hiki hapa, mimi nilikuwa najichanga changa. Kila siku napeleka hela kule 5,000, 10,000, 5,000, 10,000, takriban miezi miwili ndio nimepata hiki kitanda. Kwa hiyo sina hela aina yoyote hapo unaponiona. Kwanza unataka kujua ili iweje mambo mengi kuhusiana na mimi.
Haya sawa, Shem. Leo umeleta kitanda, kesho utaleta kitu kingine. Ukweli utajulikana tu.
Bravo. Kwa kazi zako kabisa mimi siwezi. Wewe siku ile ulimuona Epi siku zile alivyowaka. Kwa mimi nigombane na Epi kwa sababu yako, si ndivyo? Mimi siwezi.
Unajua Joy, sihitaji wewe ugombane na rafiki yako. Sina lengo kabisa la kufarakanisha wewe na rafiki yako. Na jambo lililonileta leo ni tofauti kabisa na siku zote. Na jambo jipya ambalo nahitaji msaada wako.
Jambo gani? Bravo. Kwenye hilo jambo lako mimi siwezi kukusaidia. Labda utafute mtu mwingine.
Unajua Joy, wewe ndio msaada wangu mkubwa. Na nakutegemea sana. Ndio maana sijamuona mtu mwingine, nimeamua kukufuata wewe kwa sababu nakuamini. Naomba unisaidie.
Ngoja nifikirie.
Sawa.
Hamida, unataka kuniambia ametoka asubuhi sana?
Ndiyo, amewahi kutoka mapema sana.
Alafu kuna habari nazisikia mtaani, yaani naomba unithibitishie leo. Alafu hivi ni kweli kwamba anaingizaga wanaume humo ndani?
Kwa dada hapana kitu kama hicho. Sijawahi kuona mwanaume, sijawahi shuhudia mwanaume.
Unamtetea eh?
Hapana. Alafu hizo vitu yeye hafagilii hata kidogo. Kwanza hapendi ujinga humu ndani.
Alafu nina jambo nataka unisaidie.
Ni jambo gani hilo mama? Mbona unanitisha?
Usiogope Hamida, ni jambo la kawaida tu, wala usiwe na wasiwasi wowote. Kuna jambo nataka nikwambie. Nilikuwa naomba ushirikiano wako. Nadhani utambui kwamba mimi na wewe mama mkwe wangu hatupatani, na yeye ndio chanzo cha kifo cha mwanangu Gilbert. Sasa nataka nikupatie dawa umtilie kwenye chakula. Yaani hiyo dawa haitomzuru kabisa. Nia yangu aondoke tu hapa ndani ya nyumba. Naomba ushirikiano wako, na ukifanya hivyo utabakia wewe ndani ya nyumba, utakuwa wewe ndio mtoto wangu mimi. Sawa?
Mama, nitalifikiria hilo.
Sawa, nitafurahi sana.
तू चली गई पर यादें रह।
Bora nimekuona Jessica. Nilikuwa nakuja huko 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 kufuata hela yangu.
Hadija, hiyo ndo salamu?
Ukitaka salamu nenda shule.
Sasa sawa, sikiliza. Wewe nenda nyumbani. Sisi na mume wangu tunaenda benki kutoa hela. Tukitoka benki tukukute nyumbani na kuja kumaliza mchezo wote. Sawa?
We Jessica, wewe hiyo michezo naijua vizuri. Yaani nakujua wewe vizuri, wewe ni sungula. Unaekaeka nyingi. Hayo maswala sijui uende benki urudi ndio nipe hela yangu, mimi sitaki. Mimi ninachotaka hapa ni hela yangu.
Kwa hiyo ulitaka taarifa zangu zote niwe nakupa kwamba sasa hivi natoka naenda sehemu fulani, nimeshakwambia naenda benki. Kwa hiyo nenda kwangu, mimi nitakukuta kwangu.
Lakini
Nini wewe tulia. Pia nenda nyumbani, mimi nakuja na hela yako. Sawa? Sisi tunaenda tu kutoa kahela kadogo tukakufanyia shopping ndogo ndogo. Kengine tutakuja tukulipe wewe. Si 350,000, maana 50,000 mume wangu alishakupa, si ndio?
Alafu na wewe mwanaume.
We, koma. Koma binti. Usimchambe mume wangu, pambana na mimi. Huyu ni mume wangu mimi. Wewe mbona hujaolewa? Ungekuwa mzuri sana si ungeolewa ungestilika. Upo pale kwenu unagombania ugali wa sadaka.
Haya, wao leo na nini?
Ninacho hiki hiki, si unaona nipo na handsome boy wangu.
Ukituma handsome boy umpelekee huyo.
Haikuhusu.
Haya, sikiliza, mimi maneno mengi sitaki. Nilichofuata ni hela yangu.
Sasa hapo tutakuwa tunafanya kama matangazo ya vifo. Nenda nyumbani, naenda benki nakuletea hela yako. Au hujasikia? Naenda benki, hela hatukai nazo kesh.
Jessica, Jessica, narudia tena shemeji.
Shemeji yako ulimwozesha dada yako.
Mimi naenda. Sasa uloko unikalishe hapo mpaka jua lizame, hela yangu sijaiona. Tutaonana wabaya. Tutaonana wabaya.
Cheki alivyo mfupi.
Lakini mke wangu, kuna hela yote si tunaenda kutoa benki jamani.
Kelele na wewe. Mimi kwanza yule anidai. Yaani yule anidai kabisa. Hapa tunafanya utani tu. Alafu sidhani nimesahau kwamba ulimpa 50,000 yule awala wako. Nakumbuka vizuri. Sema nimeamua tu hapa nisikuaibishe mbele za watu.
तेरी आंखों में है चांदनी सा नूर, मेरे दिल को मिला है सुकून का सुर। जब से तू।
Shikamoo mama.
Hivi huyo mpuzi mwenzako yupo humo ndani?
Hayupo mama.
Hayupo eh? Sasa nakwambiaje? Naona umekuwa king'ang'a kung'ang'ania kwa mtoto wangu. Sasa huu mguu nautoa hapa, ukirudi tena hapa nisikukute. Kwanza hatukuhitaji kwenye familia yetu.
Sasa mama, mimi nimefanyaje?
Hujui unachokifanya? Hujui unachokifanya? Sihitaji ukae na mtoto wangu Gumbwa.
तू चली गई पर यादें रह गई, उम्मीदों lakini kumbukumbu zimebaki.
Unajua sijategemea kabisa kwamba wazazi wako ni wacheshi kiasi hicho. Nimefurahi sana kukutana nao.
Usijali, wazazi wangu hawana shida kabisa yani. La msingi uwe na heshima na adabu basi.
Na mimi nitafanya yako. Si unajua kwa nakupenda. Nimefurahi sana kuwa nawe.
Asante. He, Epi, karibu rafiki yangu.
Asante.
Njoo tuingie ndani usijali. Karibu.
Asante. Nitakuja siku nyingine.
तू चली गई पर यादें रह गई।
Achana nayo. Ndio kama hivyo. Nimefurahi sana. Alafu look so beautiful. Unajua kila siku nazidi kuwa mzuri. Napenda sana wewe. Basi mimi nenda zangu. Tutaonana.
मैं मुस्कुराऊं भी तो आंसू आ जाए, hata nikijaribu kucheka machozi hunitoka, तेरे बिना ये दिल अब जी ना पा।
Shemeji.
Mbona unalia nini?
Shemeji, kumbe na makoti amnipendi. Mamako kaja leo mchana kanifokea na kaniambia niondoke.
Mimi kumbe nakaa hapa na wewe unaenda huko na mamako mnapanga mimi niondoke. Si ndio shemeji? Hapa nilikuwa nakusubiri tu wewe shemeji. Unipe hela yangu ya nauli kesho asubuhi niondoke. Yaani hapa nipe tu hapa nauli yangu nipaki kila kitu usiku huu. Kesho asubuhi niondoke.
Shika.
Unanipa kweli nauli niondoke? Kwa hiyo shemeji, kumbe upendi mimi ninavyokaa hapa.
Wewe umetaka nini? Achukua nauli hapa.
Mimi nilikuwa nakutania tu shemeji, ila kwa sababu umenipa kweli nauli, mimi naondoka. Tena naondoka usiku huu. Nishajua kabisa wewe na mamako wote hamnipendi. Mimi naondoka.
Unaenda wapi? Umesahau ahadi yetu, si ndio? Mimi nawe tuna ahadi. Ulisema utaondoka hapa mpaka umalize kilimo. Sasa siwezi kuruhusu kuondoka.
तू चली गई पर यादें रह गई, उम्मीदों lakini kumbukumbu zimebaki, हर सांस में तेरी खुशबू बस गई, kila pumzi ninayovuta inanitia wewe.
Basi shemeji, kama ndio hivyo nibembeleze.
मैं मुस्कुराऊं भी तो आंसू आ जाए, hata nikijaribu kucheka machozi hunitoka. तेरे बिना ये दिल अब जी ना पाए, bila wewe moyo huu hauwezi kuishi. तेरा वादा था प्यार कभी ना टूटेगा, uliniahidi kuwa mapenzi hayatavunjika.
Njoo tuingie ndani usijali. Karibu.
Asante. Nitakuja siku nyingine.
Kwani mume wangu unataka nini? Kwa nini Bravo amekuwa na Joy? Kwani nampenda? Hapana. Simpendi Bravo. Sasa kwa nini? Kwa nini naumia? Kwa nini? Naomba sio hivyo tafadhali.
तू चली गई पर यादें रह गई, umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki, हर सांस में तेरी खुशबू बस गई, kila pumzi.
Mama, lile jambo ulioniambia nilimfikishia Gumbwa na akasema akakuelewa atalifanyia kazi. Lakini mama, mimi hapa nimekuja, kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani tena?
Nilikuwa naomba wewe na Gumbwa mwende nyumbani mkajitambulishe.
Kajitambulishe? Kwa ajili ya nini?
Gumbwa kwani hajakwambia? Mimi ni mke wake mtarajiwa.
Mwanangu, kuna pesa nyingi sana nataka nikupatie. Yaani nataka nikupe hela mpaka uchanganyikiwe. Lakini kuna kazi hii moja nataka unifanyie. Yaani kama utakuwa tayari, hizo pesa utazimiliki wewe ndani ya mwezi huu mmoja, na kazi unaacha ya ulinzi.
Kazi yenyewe mkwe wangu mundani, kitakachomkuta chochote naomba usimsaidie. We fungua geti, kaa pembeni, ye mwache apite. Sawa?
Yaani mamangu, mtu akikuangalia kuanzia juu mpaka chini anaona bonge la mama man. Bonge la mama man. Alichoniambia Hamida nilimpinga, nikasema we yule mama hawezi man. Leo ndo nimethibitisha. Kumbe kuna wamama wengine wanabebaga viufala kidogo, wanazurura navyo manai. Hivi nyumba si ya mwanao na huyu ni mke wa mwanao man. Hivi karne hii bado ya kulilia ulisi mama man. Naye punguza tamaa man. Usingejenga kipindi cha ujana wako mpaka mwanao usubiri adedi man, afu ndo anze kung'ang'ania nyumba man. Naye sikia, hiyo mimi kazi yako siwezi, afu dhambi zako hizo zurura nazo mwenyewe, situshirikishe sisi. Yaani mimi sipendi featuring ya dhambi. Oya, mi pesa yangu naipata kwenye ndondo zangu man, inanitosha, naridhika na kidogo nachokipata. Na ukiendelea mimi nitamwambia madamu na tutuma si tumwekee sumu ili ukamatwe uende jela.
Aha. Kumbe na wewe ni mshenzi eh? Kama mshenzi uliokuwa humo ndani. Haujielewi. Na utakuwa mlinzi maishani mwako mpaka unaingia kaburini.
Oya man, eti utaingia kaburini na kazi yako ya ulinzi. Oya, mpaka yani mimi mpaka motoni ukitaka niwe mlinzi man, nitalinda. Peponi nitalinda man. Ila dhambi zako za kifala usinipe mimi. Afu anawezaje kufanya hivyo mama wengine man? Angekuwa mamangu mimi huyu man, ningemkataa. Ningekopa hata mama man. Oya Mida man.
तेरी आंखों में है चांदनी सा नूर, मेरे दिल को मिला है सुकून का सुर। जब से तू मिली जिंदगी है रंगी।
Yaani shemeji, mama leo mchana sikaniita.
Mama yupi huyo?
Mama yetu.
Mama yenu kijijini?
Mama yako wewe, yani mamangu mkwe.
Amekuitia nini?
Amesema inabidi wewe na yeye mwende nyumbani kwetu mkajitambulishe.
Tukajitambulishe?
Ndiyo.
Unanishangaza. Mimi mwanzo kipindi namuona dada yako nilikuja kwenu na nikajitambulisha, na hakuna hata mtu mmoja asiyenijua pale kwenu. Sasa ningejitambulisha kivipi wakati wewe unakaa hapa na wote wananijua mimi? Mbona nashindwa kukuelewa?
Mamako kumbe ni mtu poa sana. Mimi nilizani mamako ana roho mbaya, kumbe hata sivyo nilivyokuwa nadhani. Mamako kumbe ana upendo, sijapata kuona. Yeye mwenyewe amebariki, wewe huwezi kunioa mimi. Amesema kuna kitu ameona kati yetu.
Ni jambo ambalo haliwezekani. Inabidi urudi kijijini kwenu.
Niende kijijini kivipi? Umesahau ahadi zetu kwa hiyo? Aka.
तेरी आंखों में है चांदनी।
Karibu.
Asante kipenzi.
Naona nilikukuta kwenye penzi jipya. Hongera lakini.
Muda mwingine unaweza ukaokota embe chini ya mnazi. Mwenzio kimenikuta mimi. Japo nilimkuta Bravo kwenye hali mbaya, kwa anataka kujiua kwa ajili yako. Amejining'iniza huko juu.
Nikamwambia wewe shida nini? Akaniambia happy happy happy. Kama njoo njoo. Njoo nikusaidie hata kama sitafikia ile hatua ya happy, ila nitajitahidi. Sema ana mapenzi ya kweli kwa kweli. Ndio nimekuja kugundua. Yaani ana upendo, anajali. Basi tu ndio.
Kwa hiyo mnapendana tu vizuri.
Mwenzenu nimeokota embe chini ya mnazi. Japo nilipomkuta Bravo amejining'iniza huko juu anataka kujinyonga. Ha, nikasema wewe cha kufia nini? Happy happy happy. Happy kafanya nini kanikataa? Kamwambia njoo kaka, njoo. Njoo nikupende mimi. Hata kama sitofikia ile hatua ya happy, nitakupenda kwa uwezo wangu. Ila nachomshukuru Mungu, yule kaka ana mapenzi ya kweli. Anajali. Ni mcheshi, anachangamka, ni sasa hivi lele lele.
Wewe, ina maana babako na mamako wote wanajua?
Yeah. Hadi juzi alikuja nyumbani, si ulimwona? Baba na mama walikuwepo pia.
Kwa hiyo mtaoana?
Mungu akipenda itakuwa hivyo.
Kwa hiyo haniongeleagi kabisa. Achana nao dada.
Afu unajua nikwambie nini? Wanaume wana mambo mengi, yaani mambo mengi. Afu sisi wanawake ndio wa kuwa refresh mind. Kwa muda mwingine mwanaume hawezi kufanya kazi vizuri bila kuwa na mliwaza pembeni. Kwa ndo kama hivyo mimi nikataka tu nimfanye mfariji wake. Basi.
Ndoa ni baraka. Lakini mimi nitakuombea tu.
Asante shoga yangu. Tuombee tu.
Hongera sana Joy. Unajua umefanya maamuzi sahihi. Nakupongeza rafiki yangu.
Unajua shemeji wanasikitisha sana. Yaani we kila siku usiku uwezi kukaa siku kamwacha mtu atulia relax, ajione kwamba usiku huu sasa ni usiku wangu wa kupumzika. Lakini we kila ikifika usiku lazima uniamshe. Yaani mimi nakaa nawaza kwamba ninenepe kama JB ule mwili niwe nao mimi. Lakini wewe unakaa kumbe unawaza mimi niende kukonda. Hivi kuna siku mimi nimekuona nakuamsha wewe usiku? Ha? Hebu sikia, niambie. Shida yako nini?
Samahani shemeji, nina shida na hela. Leo kwenye mizunguko yangu nimeona nguo nzuri sana, nimeipenda. Alafu kama unavyojua shemeji, mimi sina nguo. Ona mtaani watu wananiita mimi mvaa malonya lonya. Kila siku navaa haya manguo, sina hata nguo. Hata kama ikitokea safari, hata nguo ya kuvaa sina. Kwa hiyo naomba unisaidie hela.
Sawa. Kwa nataka nikupe saizi saa 8 hela ukanunue nguo, si ndio? Nikupatie saizi hela ukanunue nguo. Unashindwa kuvumilia asubuhi kwamba niamke uniambie masuala ya hela hiyo. Mbona ukosa kuwa na subira wewe shemeji wewe? Nini shida?
Nimeamua nikwambie usiku huu ili kesho unavyoamka tu unajua kwamba nilikuomba hela, kama unayo utanipa au kama ukirudi uweze kunipatia.
Ah. Kwa hiyo kusudi yako ni kuniamsha mimi usiku wa manane ili mradi uniambie masuala ya fedha. Sasa nianze kuanza kukaa naota ndoto masuala ya madeni, si ndio?
Shem, nimekwambia usiku huu na maana. Unaweza ukaamka asubuhi mimi nikawa nimelala nikajisikia.
Sawa. Nitakupatia. Lakini saizi kuanzia leo sitaji uniamshe tena usiku.
तू चली गई पर यादें रह गई, umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki. हर सांस में तेरी खुशबू बस गई, kila pumzi ninayovuta inanukia wewe. मैं मुस्कुराऊं भी तो आंसू आ जाए, hata nikijaribu kucheka machozi hunitoka. तेरे बिना ये दिल अब जी ना पाए, bila wewe moyo huu hauwezi kuishi. तेरा वादा था प्यार कभी ना टूटेगा, uliniahidi kuwa mapenzi hayatavunjika. पर अब ये दिल तन्हा रोता है, lakini sasa moyo huu unalia peke yake.